Watu walikuwa wanataka kuzika hapa hapa tu na matanga yafanyike hapa hapa, kila mtu asambane. Iligizwa cross nzuri, golikipa alitoka ile Brian Omondi akaruka free header. Hey. Asipokuwa makini Brian Omondi, yeye ndo anayeweza kuifanya mechi ikamalizika mapema. Unatabariza mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa Mike Kibwage. Unaondoka na mpira tena, anaambia twende. Kibwage anakwenda na mpira, Gor Mahia anatakata. Mike Kibwage na mpira ule. Kibwage anasogea na mpira, Mike Kibwage anajaribu kutabariza mpira kwa uzuri sana kwa kile kata, nimwambia mko wapi? Anajaribu kuanzisha mari imefika tena. Boli imefika tena kwa uzuri sana huko haya. Enoki Machaka anajaribu kuitamaliza kwanza. Brighton Onyona anabamba tizo na mpira unakwenda moja kwa moja nje, unakwenda mpira kurushwa kuelekea katika lango la Rayon Sports. Unatamaliza mpira kwa uzuri sana kwake Frankie Odhiambo. Odhiambo Frankie anajaribu kucheza tena kuna Brighton Onyona. Brai anaingiza mpira juu juu kabisa tena kwa jaribu kukimbilia sasa Daniel Sakari, lakini mpira unakwenda mrefu unakwenda nje. Inakuwa ni goal kick na faida kwa upande wa Rayon Sports, anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Dande Junior. Kuna YouTube Thomas Ndungile anasema Emmanuel Kasandiko anasema nipo Itabagumba Mwanza. Anasema nafuatilia utangazaji wako, shukrani sana, ila sifa na utukufu apewe Mungu. Seth Bade anasema kesho ni Comedian Day, alafu Jumapili anasema Vibe Day. Du. Ndio maana Dudu Baya anakuaga na sentence yake huaga anaitoaga. Na naiona kabisa ataitoa kesho. Mamba 24. Dudu Baya anakwenda kutumbuiza wiki ya wananchi. Mkileta masiala kidogo tu amjamshushia fedha mtayaoga. Waulizeni wenzenu wa Bongo Flava, ile miaka 30 ya Bongo Flava, tawaambia kichwa kibovu yule mamba. Inatabarizo bado tena kwa haya. Anaondoka na bila tena kwa Sharifu, anawekwa chini, mwamuzi anasema nyanyuka, cheza mpira. Brighton Onyona anatabariza mpira katikati dimba kwake tena kwa Alpha Onyango. Anakata mpira kwa uzuri sana kwa mashariki mwa uwanja kwake Daniel Sakari, anakwenda na mpira Sakari Daniel anajaribu kuisogeza kwanza katikati dimba, wanatakata kweli kweli wanangu wa Gor Mahia. Daniel Sakari anajaribu kumtafuta tena kwa Asifua Ebeneza, anakwenda kukamata mpira ule mlinda mlango Dande Junior anakwenda kukamata mpira ule mlinda mlango Dande Junior. Mwamuzi anasema wanufaika moja kwa moja mnapaswa kuwa ni nyie. Mwamuzi anasema moja kwa moja mnapaswa kuwa ni nyinyi Rayon Sports. Dakika 75 zimekwisha ondoka. Hizi tunaziita dakika za 75 za Kazaro. Dakika 75 za Kazaro. Dakika za lakini pia vile vile bwana, mi bwana friji langu aligandishi. Friji langu aligandishi wanangu. Kama mtaniruhusu niseme kitu nitasema. Friji langu aligandishi. Na siwezi kukaa na kitu rohoni. Ni kupigwa tena mpira poteza nafasi wazi Alpha Onyango. Mpira kwa nje na kwa goal kick. Inakuwa ni goal kick na faida kwa upande wa Rayon. Mimi bwana friji langu aligandishi. Kuna jambo niko nataka kulisema. Kuna jambo niko nataka kulisema. Friji langu aligandishi. Friji langu aligandishi ni kuhusiana na kilele cha wiki ya wananchi. Bwana Jumapili Yanga bwana watamtambulisha mchezaji. Unajua mchezaji, mimi naambia ukweli. Maana nimekaa naye mpaka nateseka. Kuna mtu hapa kaniambia hapa, bana kaka, mzigo huo mbona umwagi ulumbi ulumbi? Ninalo jina lake. Ni mali, ni mali, ni mali. Mtu kweli kweli. Mtu. Jina lake niko nalo. Nimekaa naye iwe, mimi nimechoka sasa.
Na mimi kifua changu kina mambo mengi, na mimi na mambo mengi.